Kabla tujafika mwaka 2027, huu mwaka Wakenya wanasema nini? Mwaka huu ukielekea kukamilika, Wakenya kutoka sehemu tofauti tofauti nchini wameelezea matarajio yao wakisubiri kuvuka mwaka. Hisia mseto zimeibuliwa kuhusu matarajio yao, Wakenya kadhaa wakitarajia maisha yataboreshwa mwakani, huku wengine wakidai kuwa huenda hali ikasalia ilivyo. Wakenya kadhaa wameelezea kuwa na imani finyu kwa viongozi wao watabadilisha hali, wakisema miradi ambayo kwa sasa imekwama huenda ishughulikiwe kwa sababu ya kampeni za mapema. Yugen Nambeka sasa anaarifu.
Wakenya kutoka sehemu mbalimbali wanajiandaa kukaribisha mwaka mpya wa 2026, mwaka unaopaswa kujaa shughuli mbalimbali ikiwemo siasa za kampeni na hata darasa la kwanza nchini la wanafunzi wa gredi ya 10. Kadhaa wakielezea matumaini ya maisha bora mwakani, wengine wameelezea kukosa matumaini ya serikali wala viongozi waboreshea maisha, kisa kampeni za kujisakia uungwaji mkono mnamo 2027.
2026 serikali itufanyie sana ni boss, tutolea mamboss kwa tuwe na maji mingi, ilahisishe mambo ya mahospitali, ilahisishe mambo ya masomo mashule, na sana sana iangalia mambo ya health.
Ambia Musalia Mudavadi, sisi vijana hatutaki mambo ya referendum ya ku create job opportunities ya matajiri, na sisi vijana ambao we are poor, sisi tunaanza kuteseka. So mambo ya referendum hatutaki.
Hata kama tunaambiwa nchi yetu itakuwa kama Singapore, hizo ni stori za jaba, kwa sababu nchi yetu inazidi kuteremka chini. Hakuna mambo ambaye serikali ama miujiza ambaye serikali itatenda ndio maisha ya Wakenya iwe chini.
Tumeona rais ameweza kutudanganya, na matarajio yetu mwaka ambao ujao, tunamuomba apunguze udanganyifu kwa Wakenya, na pia sekta kama ya elimu ambayo capitation ilikuwa challenge mwaka huu wa 2025 2026 aweze kuangalia na aweze kutimiza.
Hata hivyo, Wakenya kadhaa wametaka msimu wa kampeni unaosubiriwa mwakani kuwa wa amani na kuvumiliana, baadhi yao wakisema kuwa siasa hizo huenda zikawanyima huduma muhimu na maendeleo, kisa nguvu na rasilimali kuelekezwa kwa kampeni hizo.
Siasa iwe siasa ya amani na siasa ile haina furugu. Wapewe nafasi ya kuenda pahali popote wanataka, sababu kila mtu anataka kukutana na wale anatarajia watamsaidia.
Wote watakuwa kwa siasa. Mimi sioni wanasiasa yote akitupatia maendeleo.
Katika mwaka 2006 wahakikisha kwamba SHA inafanya kazi na pia wahakikisha kwamba ile miradi ambayo imekwama katika maeneo bunge katika Jamhuri ya Kenya waweze kutimiza kwa Wakenya ili Wakenya waweze kuheshimu ile ahadi zao walifanya.
Ikiwa imesalia siku mbili tu kabla ya kukaribisha mwaka wa 2026, matumaini ya kuwa mwaka huo utakuwa tofauti na wenye afueni kwa Wakenya na viongozi kufanya maamuzi ya kuwarahisishia maisha bado yako chini. Yugen Nambeka, NTV.